Now, the more than 600 victims of the ethnic clashes that rocked Mau Narok on Christmas night now claim the flare-up was politically instigated to flush them out from Olposimoru area. And as KTN Sam Ogina now reports, the victims who are spending cold nights at the township primary school in Olenguruone, Nakuru County, are yet to come to terms with this twist of fate that has earned them the tag internally displaced persons.
They have been camping here from Christmas night after their houses were torched at the beginning of the clashes. Theirs are tales of livelihoods shattered by the people they lived with as neighbors. They fled from the attacks, leaving their belongings turning into ashes following the ambush. And now, they are beggars seeking help to jumpstart another phase of their lives. The Kenya Red Cross Society was here to distribute blankets and other non-food items to help the victims cope up.
Mali yote iliungua na viazi tulikuwa tunalima na tumelima kwa hao majirani. Sasa ni vigumu tuende tu harvest huko. Sasa tunaomba usaidizi kwa serikali.
Hata hema hakuna, kwa hivyo wanalala tu nje. Just imagine. Basi ningetaka kusema hii kitendo ni kitendo kibaya sana.
The ethnic flare-ups at the border region of Olposimoru has broken the synergy that once existed between the Maasais and the Kipsigis community. While some of the victims say they might return to rebuild their homes, trust is lost on them. The violence that began on Christmas Day is said to have been sparked off by the death of two herders who were shot dead. But some of the victims claim the violence has a political twist to flush out those perceived foreigners. And the shooting of the two herders served as a trigger to instigate the ejection campaign, hence the violence.
Kurudi tutarudi, lakini hao watu hatuamini sana, hatuamini kabisa. Heri serikali tu wawache watupee usalama kwanza, hata miezi 3 ndiye.
Na sasa wanataka wafurushe sisi ili makura tusipige kura. Hata walikuwa wameamua 2017 tusipige kura. Ni vile wameanza hii mambo. Sasa kisingizio ni hawa watu na sio sisi ndio tulipiga, tulipigwa na risasi.
Mau Forest ndio imeleta shida hii, na kuna jamii wametoka mahali mbali sana, sio wakaji wa Olposimoru na sio wakaji wa Lolongoi, na wamekuja wakaishi msitu yetu. Tunataka kuambia serikali iwache ubaguzi, itoe watu katika Mau Forest na Mau Forest ibaki kama ya wenyewe.
At ground zero, there is an easy calm at the Olposimoru shopping center. Following the Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery's directive of a dusk to dawn curfew and the subsequent deployment of additional security forces, security officers patrol the area to ensure peace is restored.
Saa hii hapa mangano zimekwama, haijafunwa, mapiasi imeharibika kwa mashamba kwa sababu watu wametoroka katika area hii. Kwa hivyo tunataka watu warudi tufanye kazi na tuendelee kabisa, kwa sababu hapa tunataka amani.
Hapa tumekuwa na usalama tangu jana, na sasa hivi Olposimoru iko open kwa kila mtu. Biashara zote unaona zimeanza kufunguliwa kwa wakati huu.
The residents here have called for lasting solutions in the common border area to avoid the animosity between the two warring communities. Sam Ogina, KTN News.